Kwanza juu ya mchungaji Msigwa kuhamia upinzani, Kuhamia CCM.
CCM.
CCM ni wapinzani wetu, kwa kuhamia upinzani wapinzani wetu. Mara zote anapoondoka kiongozi mkubwa ambaye amekaa kwenye kamati kuu miaka 10, amekuwa mwenyekiti wa kanda karibu miaka 10, amekuwa mbunge wa kuchaguliwa vipindi viwili, anapoondoka kwenye chama katika mazingira ya aina hii, lazima kuna kuwa na kelele. Isipokuwa kelele hiyo sio kawaida. Kwa kitu ambacho kelele za kuondoka kwa Msigwa, kwa kuzingatia nafasi yake na historia yake kwenye chama, ni kelele za kawaida kabisa. Ingekuwa ajabu kama zisinge kuwepo. Hilo la kwanza. La pili, ni lini, nikumbusheni, mimi nimesikumbuki, ni lini hawa wahamiaji wa CCM wameacha kutusema vibaya wanapokwenda kule? Ni lini? Navyokumbuka mie, miaka yote wakihama huwa wanatusema vibaya, mnanifahamu? Na ya Msigwa hayashangazi kabisa, kwa sababu hajahama kwa ugonjwa, hajahama kwa nini, amehama vibaya. La tatu, na hili nafikiri ni vizuri niliweke vizuri kidogo. Tuhuma kama hizo ambazo amezitoa katika mazingira haya, nimesema hizi tuhuma si kitu kigeni, lakini kwa kuzingatia tuhuma zenyewe zinatakiwa zijibiwe. Kama ni swala la mali za chama, mali za chama ziwe zisizohamishika kama majengo au mashamba, nimesikia akizungumza mashamba au nini, utakuwa na nyaraka. Kama ni mali zinazohamishika kama pesa, akaunti, hizi vile vile zina nyaraka. Sasa pamoja na kwamba inabidi tuchukulie tahadhari hizi kelele za huyu ambaye ametuasi, ni muhimu zifanye nini? Zitolewe maelezo ambayo nafikiri yapo. Ofisi ya katibu mkuu inashikilia nyaraka zote za chama, za fedha, za mali zisizohamishika, za nini. Hii ni vitu vya kutolewa ufafanuzi. Mali za nyingine kisheria, mali za chama zote ziko chini ya baraza la wadhamini. Ni vitu ambavyo vina maandishi, vinatakiwa viwe na maandishi. Na kama ili kuwatoa wananchi wasiwasi na wanachama, ni vizuri tu zitolewe, nyaraka zionyeshwe, songe mbele. Lakini kusema kwamba wametusema vibaya, kwa hiyo tunaweza, hamna, hatujawahi kusemwa vizuri hata mara moja navyokumbuka mie.
Uchaguzi mkuu uliopita wewe ulikuwa mgombea, ulimkabili Magufuli. Watanzania wanataka kujua bado una nguvu zile zile za kutaka kwenda kumkabili Samia kwenye uchaguzi mkuu au umekata tamaa na wewe kutokana na mambo yanayoendelea kwenye upinzani, hasa sana wananchi wenyewe, inaonekana kila kukicha mama imekuwa mama imekuwa mama kafanya.
Nilipokuwa na mkabili Magufuli nilikuwa na miaka 52. Mwaka ujao nitakuwa na miaka 57. Kwa hiyo haiwezi ikawa nina nguvu zile zile za miaka 52 na miaka 57, haziwezi kawa zile zile. Lakini nguvu ya hoja na msimamo wa kisiasa na uaminifu kwa Watanzania bado uko pale.
Kwa hiyo nia yako ya kugombea 2025 ipo pale pale?
Iko pale pale, iko pale pale. Nitaitikia wito wa Watanzania, nitaitikia wito wa chama changu.